Mnavyojua, kwa kupitia sheria yetu ya ununuzi wa umma, sheria namba 410, pamoja na mambo mengine, PPRA tumepewa mamlaka ya kuanzisha na kusimamia mfumo wa ununuzi kwa njia ya mtandao ambao ndio unaitwa TANePS. Katika kutekeleza hayo, mfumo wa usimamizi wa umma ulianzishwa na kuanza kufanya kazi Januari 2020. You remember, cycle ilitoka 2019 ikitutaka wote tutumie mfumo. Lakini to date ninajua Kalugendo, nani yuko hapa mwakilishi wa TAMISEMI? Hakuna. Mwaka ulioisha 2021 22, halmashauri 55 hazikutumia kabisa mfumo. Kabisa. To date zimekwenda 63. Maana yake kama kuna dharau iko kwenye halmashauri zetu, na hiyo imetufanya tutafute jinsi ya kukiua hilo tatizo. Moja, pamoja kwamba mfumo ulielekezwa kuanzishwa wakati huo na kuna watu hawatumii, tunakoelekea tunafuta kwenye sheria. Mnajua kuna sheria inafanyiwa mabadiliko, hakuna ruhusa ya kutumia manyo kuanzia Julai mwakani. Mfumo tulionao ulijengwa na mkandarasi anayeitwa European Dynamic kutoka nchini Ugiriki. Kwa mujibu wa mkataba, mkandarasi huyu ataendelea na mfumo kwa miaka 4 kuanzia Januari 2020. Na kwamba mfumo huu umekuwa unaendeshwa kutumia wataalamu wetu wa PPRA kwa kushirikiana na mkandarasi, ambapo mkandarasi anahusika na usaidizi kwa watumiaji tunaposhindwa kutumia mfumo. Kwa lugha rahisi, hadi kufikia Oktoba 30, 2022, taasisi 835 za ununuzi na wazabuni 32,961 walikuwa wamesajiliwa kwenye TANePS. Hata hivyo, kwa sasa tunakoelekea, taasisi zitakazokuwa zimesajiliwa kuanzia Julai ni 2931. Kwa nini zimepanda? Huko nyuma hata shule za sekondari za bweni zile hazikusajiliwa. Sasa kuanzia Julai zinasajiliwa. Vituo vya afya vyote vinasajiliwa. Na sasa kama kituo cha afya kitasajiliwa na halmashauri mama haitumii, sijui. Pamoja na mfumo kutumika kwa kipindi chote hicho, bado haujafanya kazi kama tulivyokusudia, kwa sababu ndio maana halmashauri 63 haziutumii. Lakini kwa wale wanaotumia, tumekuwa na malalamiko mengi ya watumiaji, ikiwepo pamoja na hitilafu za kiufundi mara kwa mara, lakini kutoweza ukidhi tulichotegemea kama serikali. Na wale wanaotumia wanajua. Bado changamoto zinaendelea ambazo zinakuwa zidi kuwa nyingi. Changamoto tulizonazo, ya kwanza ni kwamba mfumo huu hatuna mamlaka nao, unaendeshwa na mkandarasi, tunamlipa, matokeo yake unaingiza gharama kubwa kwa serikali kuhudumia. Lakini hata tukiwa na changamoto ndogo ya kiufundi tunachelewa kutatua kwa sababu mpaka tumwambie mkandarasi. Lakini pia kuna moduli ambazo zilitakiwa kujengwa au kufanya kazi na mpaka sasa hajakamilisha, ambazo kwetu ni e-purchasing, e-auction, e-contract management, e-payment na dispute resolution. Kwa maana kwamba mfumo ukifanya kazi vizuri mpaka payment itafanyika, ile LPO itatoka hapa iende kwenye, kama ni MUSE au kama unatumia wale halmashauri mnatumia ipi? MUSE hiyo hiyo. Na kuna wengine wanatumia, wale wa vituo vya afya hawatumii MUSE. FAS. Kwa sasa tunakoelekea lazima tufike mwisho. Kwa TANEP tulikuwa tufiki mwisho. Kwa maana nyingine, wale mnaotumia MUSE, Mungu akitujalia kuanzia mwezi wa 7 huwezi kulipa bila kutumia mfumo.
Na ndio maana tukaomba wenzetu hao waturuhusu tuje tuambie kwamba be prepared, kwa sababu kuanzia Julai hutalipa bila kutumia mfumo. Mfumo uko na changamoto za kiufundi na hivyo kuchelewesha au kukatisha mchakato wa ununuzi kwa baadhi ya zabuni. Lakini pia mfumo huu haujumuishi baadhi ya mbinu za ununuzi. Wengine mmekuwa wanafanya minor procurement au micro value procurement, na hii imeleteleza sasa baadhi ya kazi za ununuzi kufanyika nje ya mfumo kinyume na utaratibu au matarajio ya awali ya serikali. Lakini pia mfumo huu haujakidhi mahitaji yetu kama serikali, ikiwemo na uwezo wa kudhibiti bei za ununuzi au kuweka bei kikomo za bidhaa. Juzi tulikuwa tunapitia halmashauri moja imefanya ununuzi wa madawa. Bei ya yale madawa item moja ukienda kwenye halmashauri zingine au MSD ni shilingi 5,000 item hiyo moja, lakini halmashauri moja imepiga item ile moja shilingi 600,000, kitu ambacho mwingine waliobidi wameweka milioni 300, wamemwacha huyo, na najua anajijua kwa sababu yuko hapa, yeye amebidi kwa 1.3 bilioni, wakati kuna ambao wameenda kwa milioni 300. Sasa mfumo wa sasa hauna bei kikomo kwamba usizidi hapa. Lakini pia ukija hata wizarani kule, wizara yetu mama, maana sisi tuko wachache, wizara yetu ya fedha, maji kama haya ukienda sokoni mtaani ni shilingi 500. Basi serikali kwa sababu tunapenda kuzidisha bei inaweza ikawa 600. Lakini utakuta taasisi moja maji haya yanauzwa 1000, mwingine 800, mwingine 600, taasisi moja. Ni kwa sababu hakuna bei kikomo kwenye mfumo. Lakini teknolojia iliyotumika wakati huo imepitwa na wakati. Kila siku teknolojia inabadilika. Na sisi kama PPRA tumetakiwa kujifunza taasisi ambazo zinafanya vizuri kwenye procurement. Tunaelewa nchi ya kwanza yenye procurement nzuri ya mfumo ni New Zealand, lakini inafuata Korea. Sasa sisi wa Tanzania tunashindwaje? Hata jirani zetu Rwanda hapa wako mbali kwenye mfumo mzuri wa manunuzi. Hata Bwana Komba alienda kujifunza Rwanda. Sasa ka Rwanda kana tushinda sisi, au kwa sababu kwako jirani na kina Dovi hapa, nani ndugu yangu ule Muha pale, tabu tupu. Lakini kitu kizuri tunachokiona mbele yetu ni kwamba mkataba wa kusaidiwa na huyu mkandarasi kuendesha mfumo unafika mwisho tarehe 31 Disemba 2023. Kwa hiyo kwa sababu mkataba unaisha, lazima kama serikali tuwe na mfumo mpya wa ununuzi ambao utakidhi matakwa yetu na ambao utahakikisha sisi tunafanya kazi tunavyotakiwa. Sasa kutokana na hali hiyo, sisi utatuzi wa changamoto, na kwa sababu zimeonekana, serikali kupitia Wizara ya Fedha ilituagiza, na wale mliosikiliza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, aliagiza mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma, ya maana PPRA, kuanza kujenga mfumo mpya wa ununuzi. Ni maelekezo tulionayo, na katika maelekezo hayo tumepewa na sisi key performance indicators. One of them ni kuhakikisha kwamba tunapata saving from you guys not less than 2 trillion kwa mwaka wa kwanza. Kwa maana bei yetu iko haya, kwa lazima tuipunguze to the tune of 2 trillion first year. Lakini wataalamu wanatuambia kwa nchi nyingine inakwenda mpaka 15% ya total annual procurement plan. Kwa mfano, mwaka jana tulikuwa na annual procurement ya 32 trillion mwaka jana, mwaka ulioisha. Maana yake ni kwamba tungeweza kusave 4.5 trillion kama tungesimamia vizuri. Sasa tumeambiwa kwa kuanza twende to the tune of 2 trillion. Sasa sababu tuliagizwa, tumeanza kazi ya ujenzi wa mfumo tangu tarehe 18 Julai 2022, Ambapo timu yetu tuliyoteua iliyoteuliwa na serikali iko kule mkoani Iringa katika chuo chetu kikuu kishiriki cha Mkwawa kwa ajili ya kujenga mfumo mpya, mfumo ambao tunaamini wote mtautumia.